Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kushuhudia siku ya jana ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN Gendarmerie, ambapo mchezo huu umeweza kufanyika katika nchi ya Nigeria na klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kuondoka na alama moja, kwa maana kwamba Simba Sports Club wameweza kutoa sare ya bao 1-1 na kikosi cha timu ya soka ya USG Gendarmerie. Wenyewe Simba wanakuambia kwa sasa programu yao ama lengo lao ama mipango yao kwa sasa ni kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika michuano hii ya kimataifa, kwa sababu ndipo ambapo Simba wanaamini kwamba wanaweza kujionyeshea ufalme wao, ambapo Simba siku ya jana waliweza kutangulizwa ama waliweza kuongozwa goli katika dakika ya 12 kupitia kwa Wilfred mara baada ya Sadio Kanouté kufanya makosa ya kuto kuclear mpira ama kuondoa mpira katika eneo la hatari na kutaka kupiga chenga, na akaja akapokonywa ule mpira, kisha Wilfred akaweza kuiadhibu klabu ya soka ya Simba kwa bao la kwanza, lakini Simba waliweza kulisaka lango la USGN na hakika katika kipindi cha pili mchezaji mtukutu Bernard Morrison mzee wa kukera aliweza kuisawazishia klabu ya soka ya Simba bao mara baada ya Shomari Salum Kapombe kupiga kona na Bernard Morrison kupiga kichwa na kuisaidia klabu ya soka ya Simba Sports Club kupata sare ya 1-1 dhidi ya USGN. Na kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba imeweza kutikisa nyavu wakiwa ugenini. Hii ni ikionyesha kwamba Simba ni miongoni mwa klabu ambazo ni tishio sana barani Afrika. E bwana, kama unakubaliana na klabu ya soka ya Simba, embu like video hii kwa jinsi ambavyo Simba wameweza kufanya katika kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kwa upande mwingine kupitia kwa shirikisho linalosimamia mashindano haya, hapa tukienda kuongelea CAF, wameweza kutoa tamko zito mara baada ya klabu ya soka ya Simba kupata alama moja na goli moja wakiwa ugenini. Unajua CAF wamesemaje? CAF wameweza kuipongeza klabu ya soka ya Simba na kuamini kwamba Simba ni miongoni mwa klabu tishio kwa sasa barani Afrika, kwa sababu ukiangalia katika mashindano haya ya CAF watu wengi viwanja vyao vya nyumbani wanavitumia kupata matokeo, lakini Simba ameweza kwenda ugenini na kupata alama moja, hii ikionyesha kwamba Simba ni timu kubwa. Tukimwangalia TP Mazembe ameweza kwenda kucheza na Al Masry, ameweza kufungwa bao 2-0. Tukiangalia vilabu vingine vikubwa vikubwa kama Orlando Pirates naye ameweza kuchezea goli 3-2. Kwa hiyo Simba imeweza kuonyesha kwamba wao ni wakubwa katika bara hili la Afrika mara baada ya kuondoka na alama moja katika group D. Ukiangalia msimamo wa group D ambapo ndipo Simba anapotokea, basi kwa upande mwingine Simba amecheza michezo miwili. Katika michezo miwili ambayo Simba ameshinda mchezo mmoja, amedraw mchezo mmoja, na Simba kwa upande mwingine ana alama 4 zinazomfanya kuongoza kundi hilo. Sasa tofauti na timu nyingine hapa tukienda kuongelea RS Berkane wamecheza mchezo mmoja, wameshinda mmoja, kwa hiyo wana pointi 3. Na kwa upande mwingine ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast wamecheza michezo miwili, katika miwili wameshinda mmoja, wamefungwa mmoja, na USGN Gendarmerie wamecheza miwili, wamedraw mmoja, wamefungwa mmoja. Kwa hiyo Simba katika hili kundi ukiangalia ni timu ambayo ni tishio kwa sababu katika michezo miwili hajapoteza mchezo hata mmoja, na kwa upande mwingine Simba ameruhusu kufungwa magoli mawili tu, huku watu wengine wakiruhusu kufungwa mara sita, kama RS Berkane ameruhusu nyavu zake kutikiswa mara 6, ASEC Mimosas amekubali kufungwa mara 4, huku USGN akifungwa naye mara 6. Kwa hiyo ukiangalia ulinzi wa Simba pamoja na Aishi Salum Manula umeweza kuionyesha kwamba Simba ni klabu kubwa na tishio barani Afrika. Vile vile CAF wameweza kumpongeza Aishi Manula kwa kuendeleza kuonyesha ubora wake katika bara hili la Afrika na kuthibitisha kwamba yeye ni golikipa namba 9 kwa ubora barani Afrika katika orodha ya magolikipa bora. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba inazidi kung'aa kimataifa, Simba inazidi kupepea, na mchezo unaofuatia watakwenda kucheza dhidi ya RS Berkane tarehe 27, na mchezo huo utachezeka Morocco. Na tunakupa tuza ndani ni kwamba tayari CEO ama mtendaji mkuu Barbara Gonzalez ameshawasili Morocco na kila kitu kinakwenda sawa sawia. Ashaandaa sehemu ya wachezaji kufikia, yaani hoteli, washaandaa usafiri na vyakula tayari vishaanza kuandaliwa ili vikija wapikiwe tu. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba kwa sasa ina scouting nzuri ambayo inatafuta mazingira mazuri.
Bila kusahau kwa upande mwingine Simba kwa sasa wanakwambia wanakwenda kuchukua tena alama moja ama tatu katika kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Ndio hivyo CAF wameweza kuipongeza Simba kwa kiwango kizuri ambacho wameweza kukionyesha kwa kwenda kutoa sare ya 1-1 wakiwa ugenini. Wewe kama ni mdau wa soka, nenda neno la comment ka comment kuhusiana na sare ambayo Simba ameipata. Kwa upande wako unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.